Na miongoni mwa yale utakayoyasikia tuliyokuandalia hapa DW ni pamoja na wanaharakati huko Tanzania wapaza sauti kudai katiba mpya baada ya Rais Samia Suluhu kusema apewe muda aijenge nchi kiuchumi kisha katiba baadaye. Viongozi wa chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF wapuuza tangazo la Addis Ababa la kusitisha vita na kuapa kuendelea na mapambano. Na huko Eswatini wananchi wataka mageuzi ya mfumo wa kiutawala. Kwa hayo na mengine mengi, baki nasi. Ni DW inayosikika kutoka pande zote zile za dunia, ukiwa mashariki, magharibi, kusi na kaskazini, kote tunapatikana. Unaweza kutuandikia ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Instagram na katika Facebook ambako pia unatupata moja kwa moja, na bila shaka redio washirika huko Afrika Mashariki na Kati. Tunakwenda moja kwa moja huko nchini Tanzania ambako naarifiwa tayari mwandishi wetu Hawa Bihoga ametuletea ripoti kutoka huko ambako baada ya rais wa Tanzania Samia Suluhu kuomba apewe muda kwanza ili aimarishe uchumi ambao amesema umeyumba kabla ya kurejesha mezani suala la katiba mpya. Wanaharakati wanaopigania katiba mpya na haki za kisiasa wanasema hatua ya rais kulipiga danadana swala la katiba itamharibia sifa aliyojijengea miongoni mwa wananchi walioonyesha matumaini makubwa kwake, hivyo kumtaka akamilishe mchakato huo ambao ulikuwa umebakiza hatua chache tu. Huyu hapa Hawa Bihoga.
Akizungumza na watendaji waandamizi wa vyombo vya habari vya ndani na kimataifa katika Ikulu ya Dar es Salaam hapo jana, Rais Samia Suluhu Hassan aliashiria kuliweka kando swala la katiba mpya pamoja na haki ya vyama vya kisiasa kuandaa mikutano ya hadhara kama ilivyoainishwa na katiba ya sasa, akisema kuwa sio kwamba katiba si ya maana, bali anahitaji muda kujenga uchumi kwanza. Onesmo Olengurumwa, mratibu wa mtandao wa haki za binadamu nchini Tanzania, amekumbusha kuwa swala la katiba ni swala la Watanzania na kwamba taifa tayari limeshatumia rasilimali nyingi kuandaa katiba ambayo wenyewe waliitaka, na kuonya kuwa ni kosa kubwa kudhani kwamba mtu mmoja anaweza kuamua lini katiba inaweza kupatikana.
Na ni kosa kubwa la kiutawala kutaka kwamba mtu mmoja ndio aamue ni lini katiba itapatikana. Swala la katiba ni kilio cha Watanzania wengi, atekeleze kile ambacho Watanzania wataka kama alivyofanya ndani ya siku 100.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa habari na uenezi wa chama cha wananchi CUF Mohamed Ngulangwa amesema kwa sasa hakuna kipaumbele kinachostahili kuzingatiwa katika utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan kabla ya katiba mpya kutokana na yale yaliyotokea katika utawala wa mtangulizi wake na pia kwa kuzingatia uhalisia kwamba katiba ya sasa ilishaonekana kuwa haiendani na mazingira ya sasa, hali inayosababisha kuandaa mchakato wa kutafuta katiba mpya mnamo mwaka 2010.
Haiwezekani katiba hii ambayo ilionekana mbovu na haifai mwaka 2010 ikaja kuonekana inafaa miaka 6 baadaye. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ajue kwamba kushangiliwa kwake na Watanzania, kuonekana anapendwa na Watanzania ni kutokana na imani tu kwamba huenda atawafanyia yale ambayo mtangulizi wake kwa mabavu na jeuri aliamua kutoyafanya.
Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kuna haja ya kumpa nafasi ili akamilishe yale ambayo ameyawekea kipaumbele, kwani katika kipindi cha siku 100 mamlakani ameweza kufanya mengi makubwa ambayo yalitazamwa kama ni ukiukwaji wa haki za raia, kidemokrasia na hata uchumi kwenda kombo. Mchambuzi wa masuala ya diplomasia Saidi Msonga amesema kila kitu hakiwezi kufanyika kwa usiku mmoja. Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akitukana.
Ni lazima yafanyike hatua kwa hatua, na unaweza ukaona kwamba katika kipindi kifupi tangu aingie madarakani ameanza kuchukua hatua ambazo Watanzania wengi wamekuwa wakiziona kwamba zinaashiria ishara njema ya kule tunakokusudia kwenda kama taifa.
Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akikutana na makundi mbalimbali nchini kuainisha vipaumbele vya serikali yake na pia kusikiliza maoni ya makundi hayo. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka hata wewe msikilizaji hapo ulipo una maoni yako, na natumai kwamba ungetaka vile vile kuyatoa hapa kwetu, tusikie unasemaje kuhusiana na ripoti mbalimbali tulizokuletea mpaka hivi sasa, na unaweza kutuandikia ujumbe wako huo basi kwenye ukurasa wetu wa Instagram na Facebook. Tunaendelea na uchambuzi huu muhimu kabisa mchana huu leo. Waandamanaji katika nchi ndogo ya kusini mwa Afrika Eswatini wameingia barabarani kudai mageuzi katika mfumo wa utawala ambao kwa sasa nchi hiyo inatawaliwa na Mfalme Mswati wa tatu. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti juu ya waandamanaji kuchoma moto magari na baadhi ya maduka. Zainab Aziz anayo taarifa zaidi.
Watu nchini Eswatini wanaandamana kutaka mageuzi katika mfumo wa utawala wa nchi hiyo ya kifalme ya kusini mwa Afrika. Kwenye nchi hiyo, mfalme ndiye mwenye mamlaka takriban yote. Kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari, Mfalme Mswati wa tatu amekimbilia katika nchi jirani ya Afrika Kusini. Hata hivyo, msemaji wa serikali Salebo Dlamini amekanusha habari hizo kwamba Mfalme Mswati wa tatu amekimbia kutoka nchini humo na kwenda nchi jirani ya Afrika Kusini. Ghadhabu dhidi ya Mfalme Mswati imekuwa inatokota kwa muda wa miaka mingi na maandamano yaliyofanyika yalikisi ghadhabu hiyo. Waandamanaji walifanya ghasia za hapa na pale na polisi walitumia gesi ya kutoa machozi na risasi za moto pamoja na maji ya kuwasha ili kuwatawanya wananchi waliokuwa wanawatupia mawe. Wanaharakati wamesema Mfalme Mswati wakati wote amejaribu kukwepa miito juu ya kuleta mageuzi ya kuielekeza nchi yake kwenye lengo la demokrasia. Wananchi hao pia wamemlaumu mfalme kwa kula fedha za umma kwa ajili ya kugharamia maisha yake ya anasa bila ya kuzingatia gharama za wananchi wake wapatao milioni 1.5. Hadi kufikia jana jioni, mojawapo ya maduka makubwa nchini Eswatini, duka la OK Foods, pamoja na maduka mengine yalichomwa moto wakati wa maandamano hayo ya watu wanaounga mkono demokrasia ambayo yaligeuka na kuwa machafuko. Hili ni tishio la kwanza kwa Mfalme Mswati wa tatu ambaye ametawala nchi hiyo ya kusini mwa Afrika bila kukabiliwa na bughudha za aina yoyote. Lakini katika siku za hivi karibuni nchi hiyo imekuwa ikikabiliwa na maandamano kwa siku kadhaa katika maeneo yasiyopungua 10, hali iliyowalazimisha polisi kuwatawanya waandamanaji. Msemaji wa kundi linalounga mkono demokrasia la Swaziland Solidarity Network, Lucky Lukhele, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wanajeshi wamemwagwa barabarani na kwamba usiku wa kuamkia jana kijana mmoja alipigwa risasi na jeshi na wengine wako hospitalini.
Asante sana Zainab Aziz kwa taarifa hiyo. Na huko Ethiopia ambako viongozi wa chama cha TPLF katika jimbo la Ethiopia la Tigray linalokabiliwa na vita wamepuuza tangazo la kusitisha vita lililotolewa na serikali kuu mjini Addis Ababa jana Jumatatu, na wameapa kuendeleza mapambano hadi pale watakapo wafurusha kikamilifu wanajeshi wa Ethiopia kutoka jimbo hilo. Daniel Gakuba ameandaa ripoti kamili.
Tangazo hilo la TPLF la kukaidi hatua ya serikali ya kusitisha mapigano limekuja usiku wa kuamkia leo, muda mfupi baada ya wapiganaji wa chama hicho kusema wamechukua udhibiti wa mji mkuu wa jimbo la Tigray, Mekele. Kabla ya hapo, serikali ya shirikisho la Ethiopia inayoongozwa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed ilikuwa imechukua maamuzi ya upande mmoja ya kusitisha mapigano. Katika tangazo hilo la TPLF, chama hicho ambacho kinachukuliwa na serikali kuu kama cha uasi kimesema kitafanya kila linalowezekana kuhakikisha ukombozi na usalama wa watu wa jimbo la Tigray. Getachew Reda, msemaji wa chama hicho, ameliambia shirika la habari la AFP kuwa lengo la adui wanaipigana naye ni kulibana jimbo la Tigray na kuhakikisha kuwa watu wake wanasalimu amri na kuapa kuwa hilo kamwe halitowezekana. Katika mazingira hayo ya mafanikio, mmoja wa wapiganaji wa tawi la kijeshi la TPLF, Teheras Tsega Berhan, amesema wapiganaji wao wana ari kubwa ya mapambano.
መናእሰይ ከም ሕራነ ሒዝዎም
Vijana wamejawa na hamasa na wanamiminika katika vituo vya mafunzo kujiunga na mapambano. Adui yetu anazidi kudhoofika na anashindwa.
እናሃደሙ እዮም ዝርከቡ ህዝቢ።
Vita vya Tigray vimekuwa vikiendelea kwa karibu miezi 8 na kwa muda mrefu wapiganaji wa TPLF na viongozi wao walikuwa wanajichimbia vichakani bila kupiga hatua yoyote kubwa. Lakini wiki iliyopita walianzisha mashambulizi makali wakati serikali ya Addis Ababa ikifanya uchaguzi katika majimbo mengine isipokuwa Tigray.
Matokeo ya uchaguzi huo bado hayajatangazwa, lakini yanatarajiwa kumpa ushindi Waziri Mkuu Abiy Ahmed na vyama vinavyomuunga mkono. Msemaji wa TPLF anadai kuwa kabla ya muda mrefu watakuwa wamemaliza kazi ya kulifurusha jeshi la Ethiopia kutoka jimboni mwao ili wakazi wa jimbo hilo waweze kufanya kazi zao kama kawaida. Serikali kuu ya mjini Addis Ababa haijatoa tamko kuhusu taarifa ya TPLF kukamata mji wa Mekele, na msemaji wake Dina Mufti hata anakanusha kuwepo kwa vita, akisema kinachoendelea ni kupambana na wahalifu.
It's not a war. We don't call it a war.
Hatusemi kuna vita, tunasema kuna operesheni ya kuhakikisha sheria inaheshimiwa. Mtu anapokiuka sheria ya nchi lazima awajibishwe.
It must be brought to the law.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema amezungumza na pande mbili katika vita hivyo na kuzikumbusha kuwa hali iliyopo ni ushahidi mwingine kuwa mizozo haisuluhishwi kwa mtutu wa bunduki.
Nam, huyo alikuwa ni Daniel Gakuba.